Maandamano ya wakazi waliofunga barabara ya Maralal na Nyahururu kutokana na ukosefu ama utovu wa usalama. Wakazi hao wanataka polisi kuhamishwa kutoka eneo hilo kwa ulegevu na utepetevu katika kukabili ongezeko la utovu wa usalama. Katika tukio la hivi punde, zaidi ya majambazi walivamia duka moja katika mji wa Kisima na kuiba shilingi 300,000. Mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda alisema kuwa ukosefu wa usalama umeongezeka pakubwa katika eneo la Kisima, akisema kuwa kwa muda mrefu kumekuwa na uvamizi wa mara kwa mara ukilenga wafanyabiashara eneo la Suguta, Marmar na mji wa Kisima.
Tunaona hii security ya Kisima imekuwa shida. Ikifika saa 1 na saa 1 hivi tunasikia marisasi. Mimi nilipeleka customer karibu na Leseto huko, nikarudi nikakuta watu wametoroka. Mimi sijajua inaporwa, town inaporwa. Nikakuta wajamaa karibu wanipige kifua. Nikasaranda, nikainua mkono, wakaniachilia.
Kutafuta pesa na hauna amani, hakuna venye tutaishi hivi. Na tunaporwa, tunapeleka kesi kwa askari, hakuna kitu inafuatiliwa. Unasikia DCI leo anakufuata, kesho kutwa hakuna story, imeishia hapo. Umepata watu, umeleta, unaambiwa huyu ndo alikupora, hakuna evidence, unaambiwa story itaisha tu, hakuna kenye at the end of it all haiendi anywhere.
Tumekuwa tukiona a lot of laxity kutoka askari ambao wako hapa na ambao wanapaswa kulinda watu, kwa sababu uelewi ya kwamba at 5 p.m. askari anafanya nini kwa kambi. 5 wanapaswa kuja kupiga patrol na kukua kwenye town kuhakikisha ya kwamba watu wanafunga kazi yao vizuri, kwa sababu tumejua hata the timings ya hawa watu.
Upande ya patrols tumekubaliana na County Police Commander na timu yake watakuwa wanaanzisha hizo mapatrols mapema, kitu saa 11 waanze, because ile trend ya uhalifu ya hapa huwa inafanyika jioni ya mapema, kitu saa 1 saa 2 hivi. So watakuwa wanaanza kushika doria, wafanye hizo patrols and beats mapema.
Huku chama cha ODM kikijiandaa kuwa na hafla ya maadhimisho ya miaka 20 tangu kibuniwe kwake, tofauti zimezidi kushuhudiwa.